Mtazamaji, kwenye kipindi cha Meza ya Ufahamu kinachorushwa hapa hapa Matengenezo TV, karibu na upate ufahamu. Mungu ametupa leo somo la nguvu ya kufuta mapooza kwenye maisha yako, nguvu ya kufuta mapooza kwenye maisha yako. Sasa basi, tunapoendelea na somo hili, nataka lazima ujue kwamba tunapozungumza mapooza maanake ni nini? Mapooza maanake ni nini? Mapooza ni chochote ambacho wewe ukitaki kwenye maisha yako, hayo ni mapooza. Kwa mfano, unafanya biashara unapata hasara, hiyo hayo ni mapooza. Ndoa haina amani, ina vurugu, hayo ni mapooza. Kila kitu unalokifanya akiendi vizuri, hayo yote ni mapooza. Kwa hiyo leo tunasimamisha nguvu ya kufuta kila aina mapooza namna yote kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo kaa mkao wa kupokea kwamba kila pooza lolote kwenye maisha yako wewe leo lazima likuachie. Kama unateswa na ugonjwa, huo mgonjwa ni mapooza. Kama umekamatiwa na wachawi, huo uchawi ni mapooza. Leo lazima akuachie kwa damu ya Yesu. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, tuanzie hapo. Wafalme wa Pili sura ile ya pili na mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 anasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi uzaa mapooza. Anasema mahali pa mji huu ni pazuri. Inawezekana biashara unayoifanya ni nzuri, lakini haikuletei faida. Anasema mji huu ni mzuri, lakini maji yake yanazaa mapooza. Kwa hiyo inawezekana biashara unayoifanya ni nzuri, kazi uliyokuwa nayo ni nzuri, lakini anazaa mapooza. Mume uliokuwa nayo ni mzuri, lakini anazaa mapooza. Mke uliokuwa nayo ni mzuri, lakini anazaa mapooza. Leo kwa neno la Bwana, kila aina mapooza namna yote kwenye maisha yako lazima akuachie. Biashara inayozaa mapooza haitazaa mapooza tena. Kazi inayozaa mapooza haitazaa mapooza tena. Ndoa inayozaa mapooza haitazaa mapooza tena. Watoto wanasoma, masomo yao ni mazuri, lakini kwenye mitihani wanafeli. Hayo ni mapooza. Leo mapooza kufeli lazima akuachie na aachie familia yako kwa damu ya Yesu. Lakini pia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na mstari wa 3 naanza kusoma pale. Asa mmoja wao, Wafalme wa Pili 6 na mstari wa 3. Asa mmoja wao akasema, uwe lazi basi na kusii uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti, lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, maana nilikiazima kile. Mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Akamwambia, akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyoosha mkono akakiokota. Akasema, kiokote. Basi akanyoosha mkono akakiokota, lakini kichuma kilidondokea kwenye mto kikazama. Kwa hiyo inawezekana nawe biashara yako imezama, inawezekana kazi yako imezama, inawezekana ndoa yako imezama, lakini leo kwa neno la Bwana biashara iliyozama inaibuliwa tena kwa upya, kazi iliyozama inaibuliwa tena kwa upya. Inawezekana watoto wako walizama, inawezekana uzazi wako ulizama. Leo nakuwa pia kwa neno la Bwana ya kwamba biashara yako lazima ibuke tena kwa upya, kazi yako nenyewe pia itainuka tena kwa upya, watoto wako wataibuliwa tena kwa upya. Inawezekana kufaulu kwao kulizama, walianza shule vizuri, lakini ikafika majira ile elimu yao ikashuka. Leo neno la Bwana lipo kwa ajili yako, hiyo biashara yako itainuliwa tena kwa upya na itaenda tena juu kwa neno la leo, kwa damu ya Yesu. Lakini pia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 14 na ule mstari wa 32, nianze kusoma hapo tumalizie. Asa Bwana Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Huyu Petro akamwona Yesu akitembea juu ya maji, lakini Petro akamuuliza Yesu akasema, jamani, ni mimi. Ngoja niweze kusomea hapa juu uelewe vizuri, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, ili leo chochote cha kwako kilichokuwa kinazama, Mungu anakwenda kukuibua kwa neno la Bwana. Anasema mstari wa 22, Asa mara akawalazimisha wanafunzi wake, Mathayo 14:22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Asa naye alipokwisha kuaga mkutano, akapanda mlimani faragani kwenda kuomba. Alienda kuomba Bwana Yesu. Asa na kulipokuwa jioni, Alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana kwa mawimbi. Inawezekana pia biashara yako inataabika sana kwa mawimbi. Hayo mawimbi yanataabisha biashara yako leo, lazima yatulie. Anasema yuko Yesu mtuliza dhoruba, yuko Yesu anayetuliza mawimbi. Hata kama ni ndoa yako ilikuwa na misukosuko, Yesu mtuliza mawimbi leo anakwenda kutuliza mawimbi, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, kwa damu ya Yesu. Anasema na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kikitaabika sana kwa mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya maji. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu, wakaogopa sana. Mstari wa 27, anasema mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mstari wa 28, asa Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Kwa hiyo nimezungumza kwamba inawezekana na wewe biashara yako imezama. Inawezekana ulikuwa na wateja wengi, wala wateja sasa hivi wamezama. Inawezekana ulikuwa unapata faida, faida yako sasa hivi inazama. Lakini nakwambia leo kwenye kipindi hiki iko nguvu ya Mungu ambayo itakutoa mahali fulani, itakupeleka mahali pengine pa juu. Yesu akasema usiogope, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema Bwana uniokoe. Bwana. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa hiyo na wewe leo nataka kuambia ndugu mtazamaji wa kipindi hiki ya kwamba usione shaka moyoni mwako. Kama ulikuwa biashara yako imezama, biashara yako ilizama, mtaji wako uliisha, Mungu yuko leo, atainua tena mtaji wako kwa upya, atainua tena wateja wako kwa upya. Kama kahaba alikuwa wanachezea chezea ndoa yako, walitaka kuizamisha ndoa yako kwenye ukahaba, nataka nikuhakikishie leo, ukahaba ulikuwa unakamatia ndoa yako unakwenda kuondolewa kabisa. Hayo ni mapooza, lakini wewe ndoa yako itainuliwa, mume wako atainuliwa tena kwa upya, mabinti zako watainuliwa tena kwa upya. Hata kama ulikuwa unasema kwamba hawezi kuolewa, mimi nataka nikwambia kwa neno la Bwana, Yesu alimshika Petro mkono akamtoa asizame. Mkono wa Bwana uko kwenye nyumba yako, ukikamatia hiyo biashara yako, ukikamatia watoto wako ukawatoa wasizame na wataenda kuolewa, na mambo yatakuwa mazuri kabisa kwa damu ya Yesu. Nataka kuhakikishia mtazamaji wa kipindi hiki leo, niko tayari kukuombea mahali hapa, ili ya kwamba chochote kilichozama, Mungu atatamka neno la baraka kwa ajili yako. Mungu atatamka neno la baraka kwa ajili ya biashara yako. Mungu atatamka neno la baraka kwa ajili ya mabinti zako. Mungu atatamka neno la baraka kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya biashara yake. Hata kama alikuwa anakwenda apate kazi, Mungu anaachilia neno la baraka jioni ya leo, litakwenda kumuinua tena kwenye kipindi hiki, litakwenda kumbariki tena kwenye kipindi hiki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na niko tayari kuombea sasa. Fumba macho yako nikuombee, nikuombee kwa kinywa cha Bwana kabisa, na Mungu atakwenda kukuinua katika viwango ambavyo sio vya kawaida. Fumba macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, angalia mama huyu, angalia binti huyu, angalia kijana huyu, angalia sasa maisha yake, angalia elimu yake, angalia chochote anachokifanya. Mungu, mapooza namna yoyote kwenye maisha yake leo, kwa neno la Bwana tunayavunja hayo mapooza, tunabomoa hayo mapooza, tunayafuta mapooza, mapooza ya kukosa kazi, mapooza ya kukosa mtaji, mapooza ya kukosa biashara, mapooza ya kupata sala, tunayavunja na kuyateketeza siku ya leo kwa neno la Bwana. Baba, asante kwa maana ni wewe unawainua tena kwa upya kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen. Nataka ni